Siku moja kuna dadangu ameolewa Singida mjini pale. Ilitokea kuna shekhe mmoja amefika pale nyumbani kwa dadangu, akasema mimi shekhe mkubwa sana huko nilikotoka, nyinyi hamjui tu, ila mimi shekhe mkubwa sana. Sasa ikafika mida ya magharibi, yule shekhe pale kwenye familia ya dada yangu wakamtanguliza yule shekhe ili aweze kuwaswalisha. Sasa alipotangulia akasoma Suratul Fatiha, kisha akasoma Suratul Kafirun. Aliposoma Suratul Kafirun akaenda kwanza, akaanza vizuri, qul ya ayyuhal kafirun. Kilichofuata sasa akasema la a'budu mama Abdu. Sasa dada yangu anaitwa Mama Abdu, dada yangu anaitwa Mama Abdu. Wale watoto ambao ni wajomba zangu mimi wakashtuka, mbona shekhe anamtaja mama? Wala antum abiduna mama Abdu. Ah, watoto wakashindwa kuvumilia, wakajikuta wanacheka. Sasa walipoanza kucheka, baba yao ambaye ni shemeji yangu akaanza kuwatandika wale watoto, swala imeharibika ujue. Wamechapwa, wanauliza kwa nini mnamchapa, mnamcheka shekhe? Watoto wakasema sasa baba, huyu shekhe anamtaja mama. Kwa hiyo ikafika wakati shekhe akaona kwamba lo, ili jina la kujiita mimi shekhe mkubwa huko nilikotoka, tangu mida hiyo akawa amelifuta. Kwa hiyo mimi pia sina uwezo wa kuzungumzia haya yaliyofanyika hapa. Inawezekana watoto wakacheka kutokana na vituko watakavyovisikia kutokana na hayo yatakayokuwa yanatoka kinywani mwangu. Nimesimama kama mpiga debe, mpiga debe kwa ajili ya la ilaha illallah. Waislamu, hii ni hadhara tukufu ambayo kila mmoja hatakiwi kuondoka bure, anatakiwa kupata mavuno makubwa. Kwa nini tunatarajia kupata mavuno haya yaliyofanyika hapa, tukijumlisha na mavuno yatakayopatikana kwenye hadhara hii? Inawezekana leo tukaondoka vizuri kwenye eneo hili.
Sallu ala nabi.
Tumekaa kwenye hadhara hii, kila aliyekuwa anajisikia.